Hela, watoto vikaladi nini wako ndani nini, anakunywa bia tu, au sio bwana? Sasa yule Kunjani kupigia simu mimi na Bunju tuambia, ah, mbona bwana mgonjwa wenu yuko huku, yuko wapi? Au sio bwana? Wining begi uko naye geto kwako? Eh, wining begi. Ah, mimi nikamwambia Bunju, unaona ndugu zetu hapa, namchukua huko namleta hapa, tunaishi naye hapa, nampa yeye kila kitu, anakula, nampa vitu, nenda kauze, anakimbia.
Unamtibia nini?
Sasa ndo nini? Ah, umempa Mani Kadjole? Naambia nimempa yule vitenge 25.
Sasa ungempa 100 ingekuwaje?
Inge matatizo. Basi sasa yuko kwa nani? Kwa Kunjani. Bunju akaniambia, Mani Kadjole twenzetu. Singe kama hawa inatakiwa wapate disiplini kwanza. Huyo mshikaji wangu mwenda wazimu Babu Sefu, sio maana wabongo alimuua.
Bunju
Yaani huyo hana simile, nkaruka naye tukenda mpaka kule. Panda panda ISIS town trip mpaka kule Wining Begi.
taxi vile.
Tuingia ndani tuamkuta kakaa kwenye kitanda na mtoto wa kikaladi. Ah, yule Kunjani anatupokea njaa, naona bwana ndugu zangu Mani Bunju hapo na Ras Kadjole.
Imali anasema hivyo anasikia jamaa ndani.
Ndani sasa ndo kashtuka kwamba watu wamekuja. Vipi? Naambia vipi ndugu yetu? Tumekuwa huko huko salama, poa tu, haina neno. Haina neno wala nini sio. Vipi ulifanikiwa ile biashara? Oh, biashara ilikuwa nini hivi na hivi, sijui hivi na hivi, mimi nimekabwa kule Belleville kule na watoto wa kikaladi bwana, sijui naleta story nyingi. Naambia poa, sisi tumetaka tujue tu, manake siku zote hizi leo siku ya nne geto kule hatukuoni wala nini, sisi tuna wasiwasi na ndugu yetu wewe. Au sio bwana? Wewe unatuweka vipi sasa? Kumbe uko zako huku, kwa nini usirudi kule ukatuambia? Oh, mimi naona nikirudi kule bwana, hamtonielewa, mtakuja kuniumiza bure. Akaambiwa sasa, kwani hapa hatuwezi kukuumiza? Anaambiwa na yule Bunju yule. Mimi siwezi kuongea sana. Akaambiwa kwani hapa hatuwezi kukuumiza? Ah, kaka nisameni bwana. Mimi nisameni. Naambia sasa wewe unatudanganya, wewe umeibiwa na watoto wa kikaladi sijui nini. Unajua haya maneno yako yote hayo, uso wako unaonyesha kama wewe ni mwongo. Maana unapodanganya watu kama sisi, si wenyewe tunajijua maisha yetu tuliokuwa nayo, alafu unatudanganya. Wewe sisi kwenye sura tu tunakujua kama wewe muongo. Mani Kadjole huyu atoke damu kwanza huyu. Yaani hatuwezekani sisi tu huyu, yaani matukio tunavyofanya alafu huyu anakuja kuleta uanisi, huyu lazima atoke damu. Ah, yule kichaa mimi wanaongea vile mimi wako ndani pale pale.
Na demu akatoa kwa wapi demu?
Umeona bwana? Mimi anaongea namsikiliza tu yule kichangu. Mimi nikajua labda hakuja na kisu, atataka atafute kisu. Mara sikakunjua okapi. Kunjuliwa okapi yule kidonge atetemeka juu ya kitanda pale alipokuwa kakaa. Basi alipiga hapa.
Kwenye gofu.
Cha. Mtoto wa kikaradi mmoja naye wa kike apiga piga kelele sana. Ah, mbona nyamaza. Akavutwa na akagongwa cha kichwa na gaba.
Kisu hicho.
Ambwa taki kelele humu. Sisi tumekuja kwetu humu. Kama nyewe mnaletwa letwa tu kijinga humu kwetu. Damu pale tayari zimeshatapakaa.
Demu ya damu.
Yule damu wengi sasa ndo amenyamaza kimya pale. Kunjani yule sasa alitoka, kumbe vile alivyokuwa anatuita anatuona twaja, yeye akatoka kwenda dukani, mara anarudi kashika mikate sijui nini, aingia ndani akuta watu walia damu. Yule naye vipi, ambaye wamuona huyu ndugu yetu huyu kaja kutoka Joburg anaumwa TB huyu. Sisi ndo tumemlea na sisi ndo tumempeleka hospitali huyu, au sio bwana? Sasa ina maana gani sisi tunakwenda kuiba, yeye anakuja anatuona sisi mafara?
Wasuza anachukua hata vitu vyao tu.
Yani yeye huyu anaweza kweli kupandisha namba kushinda sisi? Yule Kunjani, ah, hawezi huyu bwana. Bwana huyu hajui bwana, huyu hawajui. Hatujui huyu, na kila siku anajua matukio yetu. Hatujui vipi huyu. Poa bwana, brother nisameni bwana. Akamwambia wewe angalia tena kule usije tena, kwa sababu shakuona wewe roho yako dhaifu sio. Naweza hata ukatuletea watu wengine wakaja wakatuua tu. Dhaifu wewe, usije kule tena. Poa bwana, poa sijui nini, poa bwana. Kamuuliza Kunjani, unayo hela kumpeleka hospitali huyo? Kunjani anasema mimi nitampeleka hospitali tu. Nikamwambia poa. Sisi tutateremka au tunarudi zetu.
Brother Sefu, kuna wakati binadamu na nimekuja kugundua yani, asiyojua mabaya hayajui mazuri.
Hapo hapo. Asiyojua mabaya hayajui mazuri.
Hayajui mazuri. Mazuri.
I say.
Na anayejua mabaya ndo anayejua mazuri.
Na anayejua mabaya ndo anayejua mazuri.
Ndo anayejua mazuri.
Kipengele kizuri sana hicho.
Unaelewa Babu Sefu? Sasa yale matukio yale yanavyokwenda kila siku, lakini mimi Babu Sefu ni mtu mmoja nina huruma sana Babu Sefu. Sema inanilazimisha tu pale ambapo nakuwa sina
Huna kitu.
ndo ninapobadilika sasa kuwa mtu mwingine, lakini nikiwa na mambo yangu tu yule mwenzangu mara kibao Bunju namkataza.
Mtu mbaya.
Bwana, wabongo wale wajinga wanatuuzia manyunga, alafu tukiwafuata sisi wanatuletea habari za nini? Twenzetu Manikadiole.
Tukamalize
Twenzetu sisi tunakwenda tunakungutisha manyunga yote, naambia nini, achana nao wale bwana. Hao nini hao? Si twenzetu tuambie bwana, tugeunga tuvute tukafanya mambo mambo yetu.
mambo yetu.
No, sio twenzetu. Kenda kule, wewe vipi mjomba Chitanda vipi? Siwaona ndugu zako tuko vibaya. Na waoneni ndugu zangu haya. Tu unatuambiaje? Poa bwana, mimi ninazo hizi hapa kota 10 bwana. Wewe Manikadiole zako 5 na wewe Bunju zako 5 si. Naambia poa. Hapo hapo akaa na kunja foili yangu ile, nakata naweka unga pale kwenye foili na chesi, wanaita chasing hiyo.
Una
Au sio bwana?
mpaka ipate moto ile.
Unapochoma hivi na lighter ile, si unachoma ule unga umeuweka hapa, si unayayuka ule. Si ulikuwa kijiwe gumu kama kile kijiwe, si unapopiga lighter kwenye foili unayayuka hapa. Sasa kazi yako wewe unautembeza hivi, unakuwa kama maji mwepesi unatembea.
Unakuwa kama maji au?
Sasa wewe kazi yako kuutembeza tu. Unakula moshi ule.
Ah.
Wenyewe wanaita chasing the dragon, yani kumfukuza dragon. Shaona Babu Sefu, hiyo ni kumchase dragon yani. Dragon ni ule nakusumbua kwenye mwili ule unapojisikia unga, manake ule kwenye mwili unasikia kama kitu kinatembea.
Kinatembea ni yani nasikia
Sasa leo ndani ya mishipa hii ya damu unaweza kuona kama ndani ya mishipa ya damu kuna funza. Si unajua funza?
Ah.
Kama funza vile unatembea huko. Yaani hapo ujue tayari uchizi huo. Sasa unataka ukae katika hali ya kawaida kama hii, huwezi. Yaani hapo ulipokaa tu na arosto utasikia unauma, mgongo unauma huku. Kila sehemu yenye kiungo hichi inauma zote.
Jointi zote yani.
Unga ulipokuwa nuksi Babu Sefu. Basi Babu Sefu, narudi zetu location, ya inakuwaje? Nikamwambia si unaona mtoto nimempa vitenge 25 hivi, kenda zake hakurudi tena.
Tamba.
Mimi nimebaki hivi. Bunju ananiambia mimi nishawapelekea wa nini wa Somali dozen, mimi nimekunja tu hela yangu pale, nimekunja bei gani? Nimekunja 15,000 rent hiyo. Nimekunja 15,000 Sasa unaniambiaje ndugu yangu? Mimi bwana utanipeleka kesho uliniambia poa. Mimi narudi zangu kwangu, naambia basi nigee elfu. Toa elfu ananipa. Namsindikiza mpaka treni ya station ya treni, kuna station inaitwa Kwalanga. Namsindikiza pale, huyo anakwenda zake. Au sio bwana? Basi mimi nafanya mambo yangu mtaani pale, na mama yangu mtu mzima sana, sijui kama nikienda nitamkuta. Mama yao akina Ndutu, huyo mama nakwambia naye alikuwa nakaa naye kwake huyo.
Nikaona kama mama. Na wakati kipindi hicho chote una matukio kama hayo, wale mabosi zako kule, wale Wahindi wale.
Wale Wahindi wale wakina Mr. Omar Lee, yani wananitafuta ile mbaya, huyu mtu yuko wapi?
Yeah.
Yuko jela au yuko wapi? Yani wananitafuta huyu mtu yuko wapi? Mpaka ile peja nikawa nimeiweka tu ndani.
Ile ikazimika utuambia.
Hata sikuipiga chaji wala nini.
Na katika kupita kwako kote huja kuonana naye.
Yani mule nakimbia ile maeneo yake yale. Yani yale maeneo yake sipiti ile Rylands Guestville ndo kwenye maduka yake pale. Sasa sipiti kule. Yani kule napita nyuma kwa nyuma. Juu kwa juu kule nakimbia. Naona Babu Sefu. Basi tukaenda siku ya pili yake Bunju akaja akanichukua mimi mpaka kwa Wasomali. Tukauza ile mizigo kwa Wasomali. Mimi nikatia langu kama 12,000. Nikatia mfukoni, nikamrudishia 1000 yake.
Buku yake ile.
Vipi?
Nikamwambia Bunju, unajua bwana yule kichaa, kumbuka siku ile nilipokwenda hivi na tukio nilikwenda kwa mshikaji mmoja kwenda kununua risasi.
Eh.
Nikamwambia sasa leo naona hivi hatuna kitu. Tuna kitu leo, hebu tumtembelee.
Jamaa
Tutembelee ndugu zetu sisi wakikosa bwana.
wakikosa maana alitusaidia kipindi hicho ambacho
Kipindi hatuna sasa, watu watembelee ndugu zetu sisi.
ndugu zetu
Kweli twenzetu bwana. Kweli kazunguka NY14 huko. Kupita huko NY14 tukakutana na yule ndugu yetu mwenye kimkono kibovu anaitwa Ngulego, jina lake Ngulego.
cha hapa kile Ngulego.
Tukakutana nje, Bongo man. Nyamba wapi nina man? Buyeni hapa man, tutete majita man. Moja Ngulego tutabuya man. Ngoko ngoko buyeni hapa man. Yaani sasa hivi njooni bwana tuonane. Kweli tukamchimbukia utini Ngulego man.
Piga story.
Nyamba wapi majita yangu? Naambia namba NY 14. Miamba kwa ubani. Naambia namba kwa locho mietu pale, unyazi locho mietu. Kwa lo mdala mkondosi izwa lo. Naambia neno pale pale. Naambia ambeni nina mia ndiye ni abuya ngoko ngoko. Sasa anatuambia nyie nendeni, lakini mimi nakuja pale pale.
Nakuja nyuma ya huko huko.
Kweli sisi tukaenda zetu mpaka pale. Yule kichaa alikuwa wajua wenzetu hao walikuwa wako vipi ujue, yani zile nyumba zilizojengewa na serikali, mabafu yale ya kuoga yale hayapo kwenye nyumba.
Mm. Mm. Eh. Hapo nje.
Yani nyumba zinavyo vyoo vyote viwili, lakini sasa maji kule si baridi kwenye nyumba yako mpaka uwe na uwezo wa kuweka hita ya kuchemsha maji.
Mm.
Sasa serikali imetengeneza vyoo ambavyo yale maji yanachemshwa na hita ya serikali yani.
Mm. Mm.
Yani ukienda mle ndani ukifungua choo kile, unaoga.
Mm.
Hapa na kule bafu, jengo mmoja una bafu karibia 20.
Mm.
Yani humo ni kwa ajili ya kuoga tu.
Mm.
Basi watu pale ndo wanaenda wanaoga, mtu atoka enda zake, ingia mwingine aoga na anakwenda zake. Kama saa hizi kishafunguliwa mpaka saa fulani kimefungwa. Asubuhi asubuhi saa 11 kinafunguliwa mpaka saa 2 kasoro kimefungwa.
Fungwa.
Basi yule mshikaji akaja pale, tukapiga naye story nini, bwana tumekupitia leo bwana. Mimi nikamtia alfu na yule mshikaji akamtia alfu. Da, mshikaji ameona raha, anaona raha sana.
Aya, 2,000.
Nina bongo man. Huyu abu huyu, yani anatuambiaje, mmekuja kutoka mbali, mmekuja kupagamisa hela hapa.
Mm.
Yani nina man, hey, my brother man nina. Yani nyinyi ndugu na sisi.
Ah? Ni ndugu yani.
Pale pale ya kujificha yule mjomba, si unajua ndugu zetu bwana, vile tulivyompa hela tu ile ile kenda kanunua bia sio pale.
Ah. Ah.
Kakaa nje kwake kuna kijimti kama hivi, kakaa tumetulia na
Na yeye.
kakaa pale anagonga bia, gonga bia rafiki yangu pale pale. Sasa katika ile si tumekaa pale, akapita jamaa pale, au sio bwana? Huyo jamaa alishamtoa huyu jamaa tulikaa naye sisi, alimtoa nduki na bunduki, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
NY17 huko, au sio bwana?
Mm.
Basi yule jamaa hapa alivyokaa kumchungulia, namuona yule jamaa aja, huyu mshikaji akatoka kenda ndani mbio, alafu akarudi. Namcheki hivi namuona kabadilika, namuuliza utini mjita man? Anambia tulani man. Ikaka ya mtu ya buya ngapa man, nitakuboniseni nina uzabona bongo mani mna usoja usoja mna. Naambia haya, tumekaa tumetulia. Wakati huo mimi navuta bangi ile mbaya brother, navuta bangi alafu naunga navuta.
Una brace si mchezo yani.
Naunga navuta bangi, navuta na tablet ile.
Mm.
Vidonge vile Mandrax vile chekecha, watia kwenye chupa, unasokotewa unawashiwa.
Yeah. Alafu
Sasa mimi tulikuja na vidonge vyetu, sasa hiyo ndio ikawa starehe yetu, mimi na Bunju tumekaa pale. Sasa yule mjomba bwana, yaani nyumba yao kama hivi na mlango kutokea, alafu huku kuna vimchongoma na huku vimchongoma, sisi tumekaa kwa ndani.
mm.
Si ndio yule jamaa bwana anataka apita pale. Yule mchizi hapo hapo kamwelekea, kaka tula ngoko wewe. Yule jamaa mwenyewe katoa macho. Anaambia wewe si ndio ulionifukuza kule ni Y17 wewe? Wewe funa kuntubula mimi na usoja. Sasa ngoko ndio kutubula mimi. Yule mshikaji kakaa kimya pale.
Mwambia bongo man, lo sachi lo mtu man. Sachi kaka ya mtu lo man. Naona faida huyu jamaa mbona naye anatupeleka?
Resi.
Inakuwaje hapa? Da. Lakini sasa kutokana ni kichaa wetu sasa, naye kashamwekea mtu bunduki yani Hapo hapo tukenda sachi kweli kumtoa na kisu, sachi hivi anarandimia nini, toa vitu vyote.
Kabidi lazima umtekeleze yani.
Yule mshikaji katulia, ndio kutubula ngoko mimi. Ah, hapa mtaani sasa, alafu kule brother mtaani watu wakitoeshana bunduki hivi, hamna mtu anashangaa. Kila mtu anafanya yake.
Anapita yani
Kila mtu anafanya yake.
yake.
Yaani watu hawana habari kwa sababu kujifanya ushadadie tu wewe sasa hivi yaani hawataki kabisa yani hizo habari hizo.
So bongo sisi hapa waweza kupigwa wewe yani.
Kila mtu afanya yake, tena anapita huyo kimya kimya.
Taki ushahidi.
Dakika kadhaa ndo anakuja yule mshikaji wetu aliotoka nyumbani akatuambia nakuja kule, yule mwenye kimkono yule bwana.
Kimkono.
Kweli mara huyo huyo mara bongo man, tuambia tukona hapa. Utini man, ispam man. Itini mwenza hapo mtu anamcheki yule mshikaji, ambia loi kaka ya mtu man. Senge naye kazama kainua soksi, kaka katoa moto naye.
Aha.
Kumbe yule mjomba upande wa kwao huko au sio, wana grupu lao wanajiita West Side, na ile upande wa huku wanajiita East Coast.
Grupu lao West Coast. Kama kipindi kile ambao jamaa wanatafutana West Coast na West nini?
Yale mambo ya Marekani yale. Sasa wale washikaji huku kwao ni East Coast, wale kule ni West 17 ni West Side.
West Side.
Alivyokuja yule tu mshikaji yule, ambia utini ma. Wa miaka nini lo mtu tubula.
Huwa
Mtu bule tu lo mtu. Au sio bwana? Yule naye kamtolea bunduki. Sasa yeye anamwangalia yule mwenzie.
mwenzie.
Basi yule ngulego pale pale unaambiwa brother, yani hatukupenda lakini kama malaika yako mwenyewe alikuwepo mjomba. Yes, katokea kwa nyuma. Basi alimpa hizi mbili kumake. Be be be.
Alimpa nani huyo?
Alimpa yule alotolewa bunduki pale. Barabarani watu wanapita hivi. Yes, katoka toka kule haja kamkuta huyu kamstopisha yule. Si alituambia sina kuja huko. Sasa
Sasa Kikono ndo alipigwa au huyo?
Kikono ndo kampiga yule baada ya kuona huyu huku anachelewa.
Yule jamaa yule. Anachelewa kumpiga.
Kumbe Kikono mwenyewe yule pia alishamtolea bunduki huko mitaani kwao.
Ana hasira naye before kwa
Sasa yani ikawa kwamba ukikanyaga mitaa yetu tunakuumiza. Sasa sijui alikuwa hajui kule alikokuja ndo East Coast kwenyewe, hata sijui yani ule mjomba kashangaa si.
maliza.
Yaani kuziona zile namba zilizobukia alafu wanatuangalia sisi yani kama vile kwa huruma yaombe msamaha, lakini yani wale sasa waliokuwepo pale namba mbovu zote brother.
Tamani ombe. Yule dogo na yule jamaa Kikono yule.
Na yule jamaa yani wote namba mbovu.
Kwa Kikono kwa jamaa anachelewa akam
Anachelewa kampa mbili, unaambiwa be be. Kapiga huku imetokea huku. Nyingine kapiga nyingine haikutokea huku. Yule jamaa mndani tubula ma. Ambaza kutubula amba mng'ondo. Jamaa nguo inaroa damu sasa, naondoka ile nguo inaroa damu.
damu.
Kwani amefika mbali kakunja ile ni wai ngapi, kakunja mtaa wa kwanza wa pili kadondoka tu chini. Asa hapa hapa sinaombia wajomba, oya ngulego tena tuyamba man, oh brother, ambia moja hapa kwetu man. Yo kaka ya mtu man, itakutubula ubonane nayo pale NY7 akutubula akurobu na bongo man.
Akaonea huruma akikuona sehemu yake na kuua mbwa.
Ana huyu mbwa Unaambua pale mtaani watu kimya. Yaani watu hawana habari kama hivyo, wengine wamekaa nje ya baraza zao kama hivyo walivyokaa Babu Seif, yani wanachungulia tu hivi basi wametulia. Ndio maana nakwambia South Africa ni nchi moja, yani brother, inahitaji heshima.
Da.
Yaani South Africa ni nchi inayohitaji heshima brother. Yaani bila hivyo hiyo mimi nakwambia brother, yani katika hivi matukio yangu yote sijawahi kumpiga mtu risasi. Mimi ninaweka mkwara tu. Lakini hiyo ndo naona alive sasa, ni mtu anapigwa risasi alive.
Baba.
Da. Kwanza nilimwangalia yule Kikono, da. Nikaona huyu Kikono huyu kweli huyu nuksi huyu. Mwambia Bunju twenzetu home. Kaga.
Bunju mwenyewe hapo mwenyewe kafunga break hapo.
Mwenyewe kafunga break bwana, bongo man mnyambile wapi man? Tuambia tunarudi nyumbani yani wa.
Yaani wa 11 bwana. Ambia nzabuya usiku na hapa. Nzabuya usiku ngoko ngoko.
Arudi tena usiku tena.
Anamwambia atakuja tena. Sasa yeye tuusudu sisi, alafu sisi sasa twamuona huyu nuksi, yani si wenyewe twajiona hatuna kuhesabu hizo.
Ehe, kwenye mahesabu
Pale tunahesabu imepatikana randi 50,000.
50,000.
Na ukiangalia vile vidonge pale au sio, yale vidonge vile mandrax, sababu kimoja pale mimi nilikuwa naona kinauzwa shilingi 50
Eh, eh. Randi.
kimoja.
Ah,
Sasa viko vidonge kama 200 ambao ni kopo mbili.
ah,
Kopo moja inajaa vidonge 1000.
ah.
Kopo nyingine inajaa vidonge 1000 ili kuwa kilo moja.
Alfu. Mm.
Au sio? Kwa sababu kila kidonge kina gramu 1.
Moja.
Basi kuja kuhesabu sasa ile vijiwe vile wenyewe wanaita hani.
Mm. Vijue. Eh.
Yani wakivuta ile wanaita hani, yani asali.
Eh.
Basi kuja kuvihesabu vile vijiwe, kuna kikiwa cha duara kizima wanaita full moon, wakikata hivi wanaita half moon.
Eh.
Nakuta full moon zile viko kama vidude 10.
Eh.
Na vingine vishakatwa katwa vimefungwa fungwa kabisa.
Kabisa.
Mimi nikamwambia tu lengo lego, vipi? Anambia bongomani utini man. Anambia mimi anditeti man. Majita angu mimi nanditeti man. Auteti bwana? Anambia mimi nanditeti.
Mimi nawasikiza nyie tu, siongee chochote.
Mimi siongei bwana. Mimi nawasikiliza wacheka. Wewe na ukleva wewe na man. Anambia mimi naandika ukleva man. Anambia ukleva wewe na man. Indoni wewe teta au teti wewe. Anambia antiteti mimi na man. Ntete kanjani man. Andiazi ya kuteta man. Moja mda kwetu. Sasa tuko mtu tano pale, au sio? Ile randi 50,000. Yaani na maana hapo tukigawa kila mtu anapata cha kumi kumi pale.
Randi 10, randi 10,000.
Randi 10,000 kila mtu.
Eh.
Basi ikagawiwa vile vile kila mtu randi 10,000.
Randi 10,000. Mwanangu hela nyingi hiyo.
Umeona bwana? Sasa mimi sasa ile kugawa vile, mimi ile kunigaia vile, si wako wanne wale, mimi na mimi ni wangapi, au sio bwana?
Mm. Mm. Eh. Eh.
Mimi ile pale nikatoa shilingi 4,000.
Eh.
Au sio bwana?
Kwa pale elfu moja moja.
Nikamwongezea yule 1,000 moja, mimi nikabakia na 6,000 yangu.
Eh. Eh.
Bongo man, drugs na lo, ihani ambia mimi naniachaya tu msharafu.
Mm.
Niachaya unga man, sichai lozindo man, sivuti vitu hivyo.
Mm. Hivi hivi.
Ambia moja bongo man. Najua hawa hawataki usiende tamaa.
Eh.
Kwa sababu mpango yote wamepanga wa.
Wao, wewe wamekushirikisha tu.
Au sio bwana? Mimi wamenishirikisha tu, siwalete.
Mm. Kwa lazima ucheze nao akili yani.
Sende nao kitamaa hawa.
Eh.
Basi wale wajomba walikuwa marafiki zangu kinoma. Marafiki zangu ile mbaya brother. Yani mimi sometime najiona huku Bongo ni kama sikuzaliwa huku brother.
Mm.
Yani Bongo najiona mgeni brother. Nakwambia kweli Babu Seif, yani Bongo naona najiona mgeni.
Na Ras Kadjole, labda kitu kimoja nikuulize, huku Bongo kuwahi kujenga nyumba wakati uko South Africa? Yeah.
Bongo mimi na banda. Na nyuma na banda la uani.
Una banda? Ah.
Kama style kama hii, lakini vyumba.
Kama hiyo. Mpaka leo unalo bado? Na ulibahatika labda kupata watoto South Africa au Tanzania?
Na South Africa mimi naye mtoto mmoja wa kike.
Wa kiume, wa kike? Wa kike.
Tasnim.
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 Na watoto wangapi?
South Africa naye mmoja tu.
Mmoja. Tanzania?
Tanzania yuko mmoja naye Mariam wa kike.
Mariam. Wote wa kike mwana. Ushaozeshwa bado?
Bado.
Tabii unaozeshe mwanao mmoja.
Babu Seif huo nataka kuongeza familia.
Hey! Aka kutagombana mke wangu bure.
Unaona Babu Sefu?
Eti Ras Kadjole. Naongeze mmoja. Eh?
Angalia uchumi wenyewe Babu Seif.
Eh? Au washaolewa?
Tuangalie na uchumi. Hapana, hawajaolewa.
Hawajaolewa?
Kama Tasnimu mwaka jana mama yake alipiga simu kwa mamangu.
Eh. Eh. Eh.
Ndio yuko high school sasa hivi.
Ah. Na Bongo?
Huyu wa Bongo sasa hivi yuko darasa la 6 na mdogo.
Ala sita, bado mdogo. Ah. Angekuwa mkubwa kidogo ningekwambia mwanangu tumalize kabisa.
Niozeshe Babu Seif. Muombe Mungu Babu Sefu, tuombe Mungu.
Eh? Inshallah.
Bwana, wale watu walikuwa marafiki zangu mpaka pale mtaani sasa wanavyokuja kunitembelea watu na wanatoa macho.
Eh. Vibaya mno. Eh. Mm.
Bana vipi hawa? Anambia poa ndugu zangu.
Wanashangaa kwa kina wale.
Alafu wanaogopa sasa, watu wanaogopa.
Wewe una
Mimi mwenyewe pia naogopa sasa kwa sababu kumbe zile namba mbovu tupu.
lakini namba chafu
Kama yule mechanic yule yani zake yeye kupiga mandinga tu.
mwanzo mwisho.
Yani umwambii, yani kupiga mandinga tu. Na anazo mpaka itikeli za kupiga, anapiga hela, anaiba gari, anakimbia nalo, anaenda analipiga moto, alipoacha gari yake, anachukua gari yake, anaondoka. Kumbe namba chafu kinoma.
Ne bwana. Kwa watu akija mtaani pale kukusalimia anashangaa.
Babu Sefu. Wanapokuja wale. Ni mtaani, watu wa mtaani pale si wanajua huyu kwilikwili tu, mgeni tu huyu. Sasa mbona huyu mgeni anakuwa na watu kama hawa?
Ambao watu wanaogopeka
Hawa watu wanajulikana, wamezaliwa humu humu, lakini tabia zao na mambo yao wako tofauti.
machafu.
Kumbe mimi ni ule upendo tulilokuwa nao, au sio bwana? Yani ile kumkubali mtu
Unakuwa kama kinyonga vile yani mtu.
na simdharau mtu yani. Hiyo Babu Sefu mimi ninacho hicho kitu yani. Simdharau mtu hata akija ataongea vipi mtu, lakini namsikiliza kwa makini sana niweze kumjua. Alafu mimi Babu Sefu na kitu tunaweza tukawa marafiki